Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kama kitu ambacho ningependa kidogo leo ni kwanza ni mazingira ya eneo. Mimi mara nyingi sana huaga na maeneo mazuri ya kununua ni yapi, eneo ambalo halina changamoto ni lipi. Sasa nimefurahishwa sana na hii project mpya ambayo ipo kwa eneo ambalo unaliona hapa. Kitu cha kwanza ambacho kimenifurahisha kwenye hili eneo ni kwamba eneo lipo tambalale. Kabla sijasema hapa ni wapi, nitoe sifa ya eneo hili ambalo lina project mpya kabisa ambayo ninaanza nayo hapa. Eneo liko tambalale, eneo halina changamoto, halina kichuguu, eneo halina changamoto ya maji. Haya ndio maeneo ambayo kila siku na washauri wadau wangu wanunue, lakini kitu kikubwa na cha msingi kabisa ni eneo ambalo ni kubwa sana. Yaani hapa naweza kusema ni feri mimi mwenyewe tu labda, lakini mteja ameperform kwa 100%. Kiwanja kipo square, kiwanja kina ukubwa wa kutosha, kinajieleza. Ipo Mapinga, sehemu panaitwa Mapinga. Ni sehemu ambayo watu wamejitahidi kuchukua maeneo ya kutosha sana, na maeneo yake yote ndo kama hivi ambavyo unavyoona. Na sisi tulichokileta huku ama kilichotuleta ni kuja kufanya ujenzi. Kuna dude moja ambalo tutalishusha pale palipokatwa ule muembe pale unapopaona kuna kitu tutakiotesha pale, na kitu chenyewe ni hiki hapa, japokuwa kwa leo sitokionyesha, ni exclusive. Yani hiki ni naweza kusema ni exclusive kwa sababu ni nyumba fulani hivi ambayo tulishawahi kuijenga somewhere, lakini tunakuja tena kuiotesha hapa. Ni nyumba fulani la hidden roof, ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu, ni nyumba ambayo ina muonekano wa kijanja sana, na ni nyumba ambayo ni kubwa na ina kila kitu ndani. Ni nyumba ambayo ina sitting room, ina master mbili, ina room moja, ina sehemu ya laundry, lakini pia ina chumba cha ibada. Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo naweza kusema imenyooka sana na kitu chake kinashuka, itakuwa inaangalia huku kwa sababu ya geti letu sisi litakuwa hapa. Hii ndio sehemu ya geti. Kwa hiyo tunaposema tunajenga, pia tunakupa na plani wewe mteja, ili upate view nzuri kwa maana ya muonekano utakavyokuwa. Kwa hiyo akiwa anaingia hapa getini, maana yake nyumba anaifesi inakuwa kule, na huku anaweza garden, anaweza kafanya. Yaani kwa kifupi hichi kiwanja bwana, mimi napenda sana. Hapa anaweza akafuga, anaweza aka servant call, akapata eneo la kuelewa bwana fulani ambalo mimi kwangu ni naweza kusema nimelipenda na nimelifurahia. Hata mimi unaponiita kwenye eneo lako, eneo linapokuwa liko vizuri, hata mimi linanipa furaha ya kufanya kitu kizuri. Kwa tujitahidi sana. Mimi watu ambao vitu ambavyo na washauri sana wadau wangu ni kwamba before, ili upate nyumba nzuri lazima ujue nyumba nzuri itakaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tusikurupuke kwenye swala zima la kununua maeneo, tufanye ya kutosha, tufanye research wapi utanunua eneo lako ili mwisho wa siku uweze kuwa na eneo zuri. Vitu viwili ambavyo ningependa, cha kwanza tumebadilisha mfumo, maana kila siku tunakuwa tunajiupdate kutokana na changamoto ama kutokana na kazi zinavyokwenda. Kwa kila siku ni wale wale. Hii inawahusu sana watu wa nje ya nchi, kwa sababu tunafanya kazi na watu wa nje ya nchi, watu wa Uarabuni, dada zetu ambao wanafanya kazi huko, kaka zetu, mama zetu, baba zetu, wadogo zetu. Lakini tuna change mfumo tuliokuwa tunafanya nao mwanzo, tunauweka kwenye kisasa. Na mfumo ambao tunaenda nao sasa hivi, mnisikilize kwa umakini sana. Mtu ambaye unahitaji kujenga na upo nje ya nchi ya Tanzania, tunachokifanya sisi tunachukua 10% za projekti yako. Yaani tunachokifanya, tutasimamia mradi wako kwa maana ya projekti yako. Unataka kujenga nyumba labda mpaka msingi, unataka kujenga nyumba labda mpaka boma, unataka kujenga nyumba labda mpaka kupaua, unataka kujenga nyumba labda mpaka finishing. Yaani vyovyote vile ambavyo wewe utakavyokuwa umejipanga, Sisi tutakukata 10% ya hiyo project yako. Mfano, una project ya milioni 10, sisi tutakuchaji 10% ambayo ni shilingi milioni 1. Hiyo shilingi milioni 1 itakuwa ni kwenye swala zima la usimamizi wa kazi yako. Project yako nzima kampuni itachukua shilingi milioni 1 kwenye milioni 10, alafu stress yote ya kutafutia mafundi, stress ya kubageni na mafundi, stress ya kukuingizia material, stress ya kusimamia material yako site, tutakuwa nayo sisi hiyo dhamana. Na uzuri ni kwamba wanaelewa wadau ambao tunafanya nao kazi kwamba kila issue inayoingia site tunakutumia video. Kwa mfano tumeingiza simenti, tumeingiza tofali kwa idadi ambayo tutakuwa tumekubaliana. Kwa hata ukisema bwana kuna simenti mifuko 10, ni kweli utaona mifuko 10 imeingia na utaiona. Tunakutumia video, tunakutumia risiti. Ukitaka kuona nondo bana zimeingia nondo 5, tutakutumia video, tutakutumia na risiti. Yaani kila kinachoingia site tunakuwa na evidence ya risiti, lakini pia na evidence ya ajili tu ya kujiridhisha wewe na sisi. Lakini kimsingi sisi ni watu ambao ya kutosha sana. Tunafanya hizi kazi, lengo letu sio, hatujaingia kwa lengo la upigaji, tumeingia kwa lengo la kutaka ile win-win situation, yani wewe upate na sisi tupate riski na connection izidi kuwa kubwa. Tunachokitafuta sisi ni connection, kwa maana ya kwamba zile kazi ziwe nyingi, kwa sababu tukikaribu kwako wewe huwezi kuwa balozi wetu, kwa maana piga ua tu kwamba wewe lazima utatukataa na utatutangaza vibaya. Kwa hiyo iko kitu tunakilinda sana sisi, kwa tunamlinda sana mteja kwa upande wetu kwenye swala zima la uaminifu. Kwa hiyo ukiwa na project yako unahitaji usimamizi, basi ujue kabisa utaratibu ndio huo. Project yako ina cost milioni 1, basi jua kabisa 10% ya milioni 1 ni shilingi 100,000. Kwa hiyo 100,000 itaingia kwenye kampuni, alafu kampuni itasimamia zoezi lako wewe la kuhakikisha nyumba yako mpaka inakuwa hapo kwenye thamani ya milioni 1 ambayo labda kama kwenye msingi au labda kwenye kitu fulani. Kwa hiyo sio lazima uwe na milioni 20 ndio tutafute, uwe na milioni 40 ndio tutafute. Hapana, unaweza ukaja hata na milioni 1. Jamani, mimi na milioni 1 yangu ina eneo langu, naombeni muanze ujenzi. Kwa hiyo shilingi milioni 1 yangu, basi tutachukua 900,000 tutaiweka kwenye ujenzi, 100,000 tutachukua kama hela ya kusimamia zoezi lako. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka, lakini la mwisho ningependa kuzungumza kwa mdau ambaye ana ndugu yake, ana mtu ambaye anamwamini, anaweza akashirikiana na sisi. Sasa hivi kampuni kidogo inakuwa na tunahitaji watu wawili, tunahitaji mdada ambaye atakayekuwa secretary wa ofisi, lakini pia tunahitaji mkaka ambaye atakayekuwa anatembelea ofisi kama site, yani tunaweza kusema foreman, ambaye atakayekuwa mwaminifu, atakayekuwa ana elimu sio issue sana, anaweza akawa na elimu tu ya kawaida, lakini kikubwa awe mwaminifu, awe smart kwenye muonekano, unaona, awe smart kwenye kuongea na wateja na watu ambao atakaokuwa anashirikiana nao. Asiwe mtu wa kutumia vilevi, hasa akiwa site, asiwe mvuta bangi, asiwe mvuta sigara, asiwe mnywa pombe, hasa kwenye mazingira atakayokuwa anafanya kazi. Kwenye swala zima la mdada, tunahitaji mdada ambaye atakuwa na muonekano wa kukaa ofisini. Nikisema muonekano nadhani mnanielewa nini ambacho namaanisha, lakini pia awe na dini, kwa maana tunahitaji mtu ambaye atakayekuwa ofisini awe ni mtu ambaye atakayekuwa anavaa maadili, atakayekuwa anavaa nguo za maadili, kwa maana hatuhitaji mtu ambaye atakayekuwa labda anavaa visuruali na nini, kutokana na mifumo yetu. Hatusemi kwamba ni watu wabaya, lakini kutokana na mifumo yetu sisi ambayo tumejiwekea, tunahitaji mtu wa staili hiyo, mtu ambaye atakayekuwa anajistiri kuanzia kwenye muonekano, atakayekuwa na lugha nzuri, at least ajue na Kiingereza kidogo. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea jambo ambalo utakalolifanya hapa. Ni balaa kweli kweli, lakini nikuombe pia kama itakupendeza zaidi usisahau hapo kucomment makopa kopa, lakini pia na kulike. Thanks.